Gozi la ng'ombe hususan wana Msimbazi wenyewe wanabakia Dar es Salaam, nyie mnakwenda Morocco, lakini bado wapo nyuma yenu.
Wana Simba, hii ndo la mwisho le. Tulikuwa na swali hapa.
Nilikuwa nataka kuulizia kuhusiana na uwanja, nafahamu kwamba mmebadilishiwa kulinganisha na uwanja ambao mlikuwa mnautumia na ambao mlishawahi kucheza pale, ambao mara mwisho licha ya kwamba mliondoshwa kwenye nani, lakini mlikuwa mnapambana kweli kweli kwenye ule uwanja. Mazingira mapya ya uwanja vipi kwa upande wenu, mmejiandaa vipi?
Kwanza lazima tuwe very clear. Unaposema mmebadilishiwa ni kutengeneza tafsiri kwamba Wydad wamefanya makusudi kutupeleka katika mji wa Marrakech, na hiyo imekuwa ikizungumzwa sana, ikiripotiwa sana kwa namna hiyo na watu wetu wa hapa Tanzania. Hata tulipokwenda Botswana ikaripotiwa kwamba Simba imebadilishiwa, yani kana kwamba kuna kafigisu kanaandaliwa. Ukweli ni kwamba uwanja wa taifa wa Botswana umefungwa, hivyo ikawalazimu Jwaneng kutafuta uwanja mwingine, na sisi tulipata communication hiyo wiki mbili kabla. Kwa hiyo halikuwa swala la ndani ya wiki hiyo, na tukawa tumeshajiandaa kwamba tunakwenda kucheza katika mji mwingine wa Francistown. Vivyo hivyo kwa Wydad Casablanca tulipata communication mapema ya kwamba mechi haitachezwa katika mji wa Casablanca kwa sababu uwanja wa mfalme wa Mohammed wa tano umefungiwa na badala yake mechi inapelekwa katika mji mwingine wa Marrakech. Mechi kupelekwa katika mji wa Marrakech ni hasara vile vile kwa Wydad Casablanca kwa sababu nguvu yao ya mashabiki inapungua. Ngome yao ipo Casablanca, nguvu yao ipo Casablanca, mashabiki wao wapo Casablanca. Kuwapeleka Marrakech manake ni kuwasafirisha mashabiki ambao hawawezi kusafiri wote. Kwa hiyo sio kwa sababu za kifigisu na sio kwamba tumebadilishiwa uwanja. Mechi zao zote za ligi ya mabingwa Afrika wamechezea katika uwanja wa Stade de Marrakech, ambapo baada ya uwanja wao wa nyumbani kufungiwa. Kwa hiyo ni masuala ya kawaida, na sisi kama Lunyas tunatambua haya mabadiliko na tumeshajiandaa kwenda kucheza Marrakech.
Ahmed, uliposti una ulinzi mzito. Vipi Mbagala, umejipangaje kurudi kinamna nyingine?
Tukimalizana na Wydad Casablanca tarehe 9, tarehe mechi inayofuata dhidi ya Wydad Casablanca, uzinduzi wa hamasa utakwenda kufanyika Mbagala za KM.
Unaanzia Mbagala.
Yes.
Ahmed, mnavyorudi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uliposti kuonesha mashabiki walivyokuwa waking'oa viti. Ally Kamwe anasema ni mashabiki wa upande wa Simba ndio ambao walifanya lile tukio. Pengine nyinyi mna neno gani?
Kuhusu mashabiki waliong'oa viti uwanja Benjamin Mkapa, kwanza swala hilo limeshafika serikalini na nimemsikia naibu waziri wa michezo Hamis Mwinjuma mheshimiwa ameweka wazi kwamba wapo katika uchunguzi. Jambo likiwa katika uchunguzi, sisi kama Simba Sports Club hatuwezi kulizungumzia. Tunawaachia mamlaka wafanye uchunguzi, abainike aliyefanya uhuni ule na achukuliwe hatua. Lakini sisi kama Simba tukiwa tunawaachia serikali ifanye uchunguzi, tunalaani vikali vitendo vya vurugu katika uwanja Benjamin Mkapa, na tunalaani pakubwa vitendo vya uharibifu wa miundombinu katika uwanja Benjamin Mkapa. Uwanja ule umejengwa kwa kodi za Watanzania na unakarabatiwa kwa kodi za Watanzania. Kwa hiyo kutokea mtu mmoja akapelekea kuharibu uwanja kwa sababu zake binafsi, mtu huyu anastahili kuadhibiwa adhabu kali bila kujalisha atakuwa shabiki wa timu gani. Sisi kama Simba tunasema ya kwamba atakayebainika kuharibu uwanja Benjamin Mkapa, kung'oa viti juzi kwenye uwanja Benjamin Mkapa, anastahili adhabu kubwa. Na madhali serikali imesema inachunguza, sisi tunawaombea uchunguzi mwema. Atakayebainika bila kujalisha ni shabiki wa timu gani, anastahili kuadhibiwa kwa sababu anadhulumu nguvu ya Watanzania, anadhulumu nguvu ya serikali. Serikali inawekeza kwenye uwanja, alafu anatokea mtu anakwenda kuharibu uwanja. Mtu huyu hastahili kuchekewa hata kidogo. Na Simba tunasubiri kuona huyo mtu akiadhibiwa ili iwe funzo kwa watu wengine. Ni muhimu Kuulinda huu uwanja, ni tunu ya taifa. Leo hii mnaona timu ngapi zinakuja kuchezea hapa? Afrika Mashariki yote uwanja wao tegemeo ni huu. Vilabu vingine wote huko Sudan si wapi, uwanja wao tegemeo ni huu. Alafu kuna Mtanzania mmoja anakwenda kuharibu huo uwanja ambao hautegemewi tu na Watanzania peke wake, inategemewa na wana Afrika Mashariki wote kwa jumla. Kwa hiyo mtu huyu anastahili adhabu bila kujalisha ni shabiki wa timu gani. Lakini ukimsikiliza naibu waziri vizuri, anasema ya kwamba aliyefanya ule uhuni ama waliofanya ule uhuni ni mshamba kama mshamba mwingine, ama ni washamba kama washamba wengine, na sisi tunawafahamu nchi hii washamba ni watu gani, na ndio waliong'oa viti.
Ahmed, kuna sehemu ya furaha kidogo kwa upande wa wanasimba wameanza kuipitia mara baada ya kufika kwa mwalimu mpya Benchikha. Umepata nafasi ya kumshuhudia pindi anapoongoza mazoezi, umepata nafasi ya kumshuhudia mchezo wake wa kwanza kule Botswana. Ni namna gani ambavyo unawaambia wana
Swali lako refu. Yule Benchikha sio mwalimu wa kawaida, ndugu zangu, niwaambie, na mlikuwa nachelewa kuniuliza hilo swali, nimzungumzie Benchikha. Kuna mtu katoa mic hapa, yuko wapi? Anakosa mambo yule, anakosa mambo kabisa. Sasa ndo muda wenyewe sasa. Wewe kishamba, leta mic namzungumzia Benchikha. Mtu wa hovyo anatoa mic muda kumzungumzia Benchikha. Anawahi nini? Amekuja
Gozi la ng'ombe hususan wana Msimbazi wenyewe wanabakia Dar es Salaam, nyie mnakwenda Morocco, lakini bado wapo nyuma yenu.
Wana Simba, hii ndo la mwisho le. Tulikuwa na swali hapa.
Nilikuwa nataka kuulizia kuhusiana na uwanja, tunafahamu kwamba mmebadilishiwa kulinganisha na uwanja ambao mlikuwa mnautumia na ambao mlishawahi kucheza pale, ambao mara mwisho licha ya kwamba mliondoshwa kwenye nani, lakini mlikuwa mnapambana kweli kweli kwenye ule uwanja. Mazingira mapya ya uwanja vipi kwa upande wenu, mmejiandaa vipi?
Kwanza lazima tuwe very clear. Unaposema mmebadilishiwa ni kutengeneza tafsiri kwamba Wydad wamefanya makusudi kutupeleka katika mji wa Marrakech, na hiyo imekuwa ikizungumzwa sana, ikiripotiwa sana kwa namna hiyo na watu wetu wa hapa Tanzania. Hata tulipokwenda Botswana ikaripotiwa kwamba Simba imebadilishiwa, yani kana kwamba kuna kafigisu kanaandaliwa. Ukweli ni kwamba uwanja wa taifa wa Botswana umefungwa, hivyo ikawalazimu Jwaneng kutafuta uwanja mwingine, na sisi tulipata communication hiyo wiki mbili kabla. Kwa hiyo halikuwa swala la ndani ya wiki hiyo, na tukawa tumeshajiandaa kwamba tunakwenda kucheza katika mji mwingine wa Francistown. Vivyo hivyo kwa Wydad Casablanca. Tulipata communication mapema ya kwamba mechi haitachezwa katika mji wa Casablanca kwa sababu uwanja wa mfalme wa Mohammed wa tano umefungiwa na badala yake mechi inapelekwa katika mji mwingine wa Marrakech. Mechi kupelekwa katika mji wa Marrakech ni hasara vile vile kwa Wydad Casablanca kwa sababu nguvu yao ya mashabiki inapungua. Ngome yao ipo Casablanca, nguvu yao ipo Casablanca, mashabiki wao wapo Casablanca. Kuwapeleka Marrakech manake ni kuwasafirisha mashabiki ambao hawawezi kusafiri wote. Kwa hiyo sio kwa sababu za kifigisu na sio kwamba tumebadilishiwa uwanja. Mechi zao zote za ligi ya mabingwa Afrika wamechezea katika uwanja wa Stade de Marrakech, ambapo baada ya uwanja wao wa nyumbani kufungiwa. Kwa hiyo ni masuala ya kawaida, na sisi kama Lunyas tunatambua haya mabadiliko na tumeshajiandaa kwenda kucheza Marrakech.
Ahmed, uliposti una ulinzi mzito. Vipi Mbagala, umejipangaje kurudi kinamna nyingine?
Tukimalizana na Wydad Casablanca tarehe 9, tarehe mechi inayofuata dhidi ya Wydad Casablanca, uzinduzi wa hamasa utakwenda kufanyika Mbagala za KM.
Unaanzia Mbagala.
Yes.
Ahmed, mnavyorudi katika uwanja wa Benjamin Mkapa uliposti kuonesha mashabiki walivyokuwa waking'oa viti. Ally Kamwe anasema ni mashabiki wa upande wa Simba ndio ambao walifanya lile tukio. Pengine nyinyi mna neno gani?
Kuhusu mashabiki waliong'oa viti uwanja Benjamin Mkapa, kwanza swala hilo limeshafika serikalini na nimemsikia naibu waziri wa michezo Hamis Mwinjuma mheshimiwa ameweka wazi kwamba wapo katika uchunguzi. Jambo likiwa katika uchunguzi, sisi kama Simba Sports Club hatuwezi kulizungumzia, tunawaachia mamlaka Wafanye uchunguzi, abainike aliyefanya uhuni ule na achukuliwe hatua. Lakini sisi kama Simba tukiwa tunawaachia serikali ifanye uchunguzi, tunalaani vikali vitendo vya vurugu katika uwanja Benjamin Mkapa, na tunalaani pakubwa vitendo vya uharibifu wa miundombinu katika uwanja Benjamin Mkapa. Uwanja ule umejengwa kwa kodi za Watanzania na unakarabatiwa kwa kodi za Watanzania. Kwa hiyo kutokea mtu mmoja akapelekea kuharibu uwanja kwa sababu zake binafsi, mtu huyu anastahili kuadhibiwa adhabu kali bila kujalisha atakuwa shabiki wa timu gani. Sisi kama Simba tunasema ya kwamba atakayebainika kuharibu uwanja Benjamin Mkapa, kung'oa viti juzi kwenye uwanja Benjamin Mkapa, anastahili adhabu kubwa. Na madhali serikali imesema inachunguza, sisi tunawaombea uchunguzi mwema. Atakayebainika bila kujalisha ni shabiki wa timu gani, anastahili kuadhibiwa kwa sababu anadhulumu nguvu ya Watanzania, anadhulumu nguvu ya serikali. Serikali inawekeza kwenye uwanja, alafu anatokea mtu anakwenda kuharibu uwanja. Mtu huyu hastahili kuchekewa hata kidogo. Na Simba tunasubiri kuona huyo mtu akiadhibiwa ili iwe funzo kwa watu wengine. Ni muhimu kuulinda huu uwanja, ni tunu ya taifa. Leo hii mnaona timu ngapi zinakuja kuchezea hapa? Afrika Mashariki yote uwanja wao tegemeo ni huu. Vilabu vingine wote huko Sudan si wapi, uwanja wao tegemeo ni huu. Alafu kuna Mtanzania mmoja anakwenda kuharibu huo uwanja ambao hautegemewi tu na Watanzania peke wake, inategemewa na wana Afrika Mashariki wote kwa jumla. Kwa hiyo mtu huyu anastahili adhabu bila kujalisha ni shabiki wa timu gani. Lakini ukimsikiliza naibu waziri vizuri, anasema ya kwamba aliyefanya ule uhuni ama waliofanya ule uhuni ni mshamba kama mshamba mwingine, ama ni washamba kama washamba wengine. Na sisi tunawafahamu nchi hii washamba ni watu gani, na ndio waliong'oa viti.
Ahmed, kuna sehemu ya furaha kidogo kwa upande wa wanasimba, wameanza kuipitia mara baada ya kufika kwa mwalimu mpya Benchikha. Umepata nafasi ya kumshuhudia pindi anapoongoza mazoezi, umepata nafasi ya kumshuhudia mchezo wake wa kwanza kule Botswana. Ni namna gani ambavyo unawaambia wanasimba?
Swali lako refu. Yule Benchikha sio mwalimu wa kawaida, ndugu zangu, niwaambie, na mlikuwa nachelewa kuniuliza hilo swali, nimzungumzie Benchikha. Kuna mtu katoa mic hapa, yuko wapi? Anakosa mambo yule, anakosa mambo kabisa. Sasa ndo muda wenyewe sasa. Wewe kishamba, leta mic namzungumzia Benchikha. Mtu wa hovyo anatoa mic muda kumzungumzia Benchikha. Anawahi nini? Amekuja au asingekuja?
Unatusumbua kisha.
Bana, ndugu zangu ni waandishi wa habari na Watanzania ambao mnanisikiliza hivi sasa, yule Benchikha sio mwalimu wa kawaida, na hii sio porojo. Yule Benchikha ni mwalimu na siku moja nitawaalika ndugu zangu, msije kurekodi wala nini, yaani njoeni muangalie mazoezi. Haki ya Mungu nitawaalika.
Utatualika.
Ngoja turudi kutoka Morocco. Yule Benchikha ni mwalimu wa ajabu mno, haki ya Mungu sijawahi kuona tangu nimeanza kupenda mpira mwaka wa 38 huu sasa hivi. Yule mwalimu Benchikha ni mwalimu wa hatari mno. Ni mwalimu kwanza, discipline yake iko very high, yani uwezo wake wa kusimamia nidhamu ndani ya timu iko juu mno. Timu yetu hivi sasa kama jeshi la kujenga taifa, nidhamu namna ambavyo ina flow. Alafu fitness ya wachezaji imepanda, imeongezeka mno. Mlikuwa mnasema oh, wazee, wazee, wazee. Ndugu zanguni niwaambieni, wachezaji wa Simba hivi sasa hawana tofauti na makomando wale ambao wanafanyaga maonesho kwenye 9 Disemba, namna ambavyo wamekoma. Na hizo ni siku 3-4 tu za mwalimu Benchikha pamoja na wasaidizi wake. Ndugu zanguni, kuna hatari mno inakuja huko mbele. Wachezaji wa Simba hivi sasa, kwanza kiwango kimeongezeka kwa maana ya ufundi kwa sababu ya ujio wa mwalimu Benchikha. Mwalimu Benchikha kwanza alipokuja akamwambia nyinyi wote mnajua mpira. Yaani haiwezekani wewe ukasajiliwa na Simba alafu hujui mpira. Kwa nyinyi mnajua mpira, chezeni mpira wenu mnavyoweza. Alafu baada hapo sasa akaanza kuwarithisha maufundi yake ambayo aliyokuwa nayo.
Na uongo dhambi, ndugu zanguni. Sasa hivi ukitazama mazoezi ya Simba, kwanza hautamani yaishe, afu unatamani wafanye kila siku, yani asubuhi, mchana na jioni, namna ambavyo una enjoy. Na anaye enjoy sio tu anayetazama, hata wachezaji ukitazama sura zao unawaona wana enjoy mazoezi ya mwalimu Benchikha, kuanzia kwenye train, kuanzia kwenye fitness mpaka kuja kwenye upango wa kiufundi. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba Simba yetu ina mabadiliko makubwa, na nyie wote mmeona kwenye mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy. Sasa pale ni siku mbili za mwalimu Benchikha. Just imagine, amekaa mwezi mmoja, amekaa mwaka mmoja, Benchikha atakuja kuleta maafa makubwa katika hii nchi, atakuja kuleta bala, kwa sababu ukitazama ile profile yake
Ya makombe.
ya makombe inawapa wachezaji unajua mchezaji vile vile anataka kufundishwa na mtu wa kiwango cha hali ya juu. Yaani kwa mfano wewe mwanafunzi, alafu darasani anaingia mwalimu ambaye unajua huyu mwalimu naye alifeligi tu, yaani unakuwa hata kumsikiliza haumsikilizi, lakini anaingia mwalimu na bwana, huyu mwalimu form 4 aligonga 1 ya 7, form 6 akagonga 1 ya 3, chuo kikuu akagonga.